Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza kuponda Valentine, watu wanavyosherehekea Valentine yao, kwa sababu anaweza kuweka video jamaa mmoja anaenda kwa jina la ni Nigeria mmoja hivi, jina nimesahau kidogo, ni kwamba alisema kwamba watu kwenye siku za Valentine wamekuwa kama wanachanganyikiwa hivi, wanakuwa kama hawapo na akili nzuri, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, au sio, inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch wala hajashtuka zaidi na Valentine. Sasa kuna lile tukio ambalo linaendelea pale, lilikuwa limeendelea pale jana Mlimani City, ambapo tunaona Zuchu pamoja na Simba walikuwa pamoja wakiwa katika show hii, na tunaona kabisa kwamba waliweza kufanya kitu kikubwa kwa jinsi ambavyo wameweza wenyewe, na kwa namna moja ama nyingine waliweza kuwapagawisha watu wengi sana, au sio? Sasa basi ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Simba bwana jana alikuwa pamoja na Zuchu pamoja na familia yake, waliweza kuenjoy life, na mwisho wa siku tunaona watu hawakuona pete wala hakukuwa na ndoa yoyote, bali ilikuwa ni show tu ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini sasa mwenyewe Tanasha alisema kabla hata ile show haijaanza, akasema kwamba watu wako serious sana na hii Valentine, lakini mbona watu kama wako mad, yani kama ni vichaa, au sio? Ni kitu ambacho sio cha kuchanganyikiwa hivyo, na watu wako very serious. Nadhani kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaponda ule usiku wa mahaba ndi ndi ndi, au sio? Alikuwa na posti usiku wa mahaba ambao ulikuwa unafanyika pale Mlimani City, ambapo watu mbalimbali mashuhuri waliweza kufika pale na waliweza kwa namna moja ama nyingine kuhudhuria na pia kuweza kusherehekea, au sio? Waliweza kusherehekea sikukuu hiyo vizuri kabisa kwa uzuri, na tunaona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waliweza kupendeza. Lakini sasa yeye Tanasha Donna Oketch alisherehekea katika alikuwa na marafiki na aliweza kuenjoy life akiwa na marafiki, wakiwa pamoja, wakiwa wana have fun, wanaenda kwenye club, night club, lakini ndo hivyo. Lakini sasa wanakuambia kwamba Tanasha kwa namna moja ama nyingine ameumia au ameumizwa na kitendo cha Simba kuwa na Zuchu. Inasemekana kwamba alitegemea pengine hata yeye mwenyewe kuweza kuwepo katika usiku huo, lakini sasa Zuchu alifanywa kama malkia. Lakini sasa cha kustaajabisha ni kwamba Zuchu ilikuwa tu ni scripted, yani ilikuwa imetengenezwa kwamba awe hivyo, ajifanye kama ndio kapo wa Simba, na maswali kuwa mengi. Lakini pia cha kuchekesha au cha kufurahisha ni kwamba hata media ya Wasafi walikuwa wanawauliza Zuchu na Diamond kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu. Mbona kama kuna masapta fulani hivi ambayo tunaona kabisa kwamba Simba na Zuchu wako katika mahusiano. Lakini sasa tunaona yeye Tanasha Donna Oketch amesema kwamba hizi sikukuu za sasa hivi za Valentine ni kwamba watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa, wanataka kuwapa zawadi wapenzi wao, na wanataka kufanya vitu vikubwa lakini inashindikana, au sio? Kwa hiyo unatakiwa bwana uwe humble tu na uweze kutulia tu nyumbani kwako na wala usichanganyikiwe na sikukuu ya Valentine kwa sababu ni kitu cha kawaida. Sasa sijajua, lakini kwa wenzetu nchi za Ulaya na nchi za mbali kabisa, watu walioendelea, ni kwamba Valentine kama mtu ana mpenzi wake basi anafanya kitu kizuri na wamekuwa wakiwapa zawadi wapenzi wao. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba hakuna zawadi yoyote ambayo Tanasha ameweza kureceive kutoka kwa Simba na wala hajapata mwaliko wowote, na hata Zari mwenyewe hajapata mwaliko. Ex aliyepata mwaliko ni Wema Sepetu tu, ambaye ndio naye pia hakufika. Yani Wema Sepetu naye pia hakufika pale Mlimani City. Tunaona Hamisa naye pia hakufika. Tunaona Zari naye pia hakufika, ingawa hakupewa mwaliko, na tunaona yuko na jamaa mwingine. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch ameonekana amewaponda vikali sana na kuona kabisa kwamba ni vitu vya kishamba. Aliona kabisa kwamba hili jambo haliwezi kutokea, yani Zuchu awe na mahusiano na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani.
Au sio? Na kwa namna moja ama nyingine Tanasha Donna Oketch ameona kabisa kwamba Diamond anachokifanya sio kitu ambacho ni kizuri sana, labda kipengele kinavutia, bali ni kitu cha kawaida. Unajua nakwambia siku zote adui yako muombe njaa. Unajua ukifanya kitu kizuri kuna wengine pia wanaponda. Kwa hiyo pengine kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond amefanya kitu kizuri, lakini Tanasha akaona hapana. Kwa nini anaweza kutolea uvivu na kuweza kuwaponda, kwa sababu na ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuharibu furaha yake, au si kuwa pamoja. Imagine baby daddy wako yupo na mahusiano na mwanamke mwingine, utajisikiaje, au sio? Lakini pia tunaona Zuchu mwenyewe jana aliperform vizuri, watu walienjoy na kufika kwenye ile show. Tunaona vitu vilikuwa ni vingi sana. Watu walipata burudani ya aina yake, waliweza kucheza pamoja na Simba, pamoja na Zuchu kwa pamoja. Tunaona ukumbi ulijaa kweli kweli, ulipambwa vizuri. Mama Dangote naye pia aliweza kufika pale, au sio? Na pamoja na familia nzima waliweza kufika pale, na pia waliweza kuenjoy life. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch hilo jambo ameona kabisa kwamba sio kitu cha kushangaza sana. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kutoa zawadi ambayo kiukweli haukuipanga. Unajua kuna mtu mwingine anataka afanye vitu vikubwa ili kuweza kumfurahisha mpenzi wake. Sasa tunaona kama Tanasha anajaribu labda pengine kuwaelekeza watu kwamba kama mtu anakupenda anakupenda tu. Kwa hiyo wala usichanganyikiwe sana kuhusiana na mambo ya zawadi, mambo ya Valentine. Unajua naweza kusema kwamba kwa kuwa yeye yuko single ndio maana inakuwa hivyo. Na haijulikani kama yuko single au yuko single, lakini mimi ninachojua ni kwamba Tanasha yuko single kwa kipindi hiki, na Diamond ni kama ana mahusiano na Zuchu. Simba hawezi kukosa mtu wa kuwa naye katika mahusiano, na tunaona Zuchu ni kama anatajwa sana kwamba yeye ndiye atakayekuwa Valentine siku, na kweli waliongozana pamoja, walishuka pamoja kwenye gari, wakaweza kufika pale Mlimani City na waliulizwa maswali mawili matatu. Diamond alikataa na kusema kwamba Zuchu ni msanii wake na wala sio mpenzi wake. Kwa hiyo naweza kusema labda ni jambo zuri zaidi kutoka kwa Simba, pengine inaweza likashusha pressure kidogo ya mama NJ, na pia inaweza kashusha pressure pia hata kwa Zari ambaye pia alihisi pengine labda mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo mna maoni gani kuhusiana na sherehe nzima ya jana ya Zuchu pamoja na Simba? Tanasha ameonekana kuwaponda na kusema kwamba wala sio sikukuu nzuri kihivyo, kutokana na jinsi ambavyo watu umeipa ukubwa, lakini yeye anaona kama ni ya kawaida sana na wala haijamshtua kivile. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.